Kwa majina naitwa Peter Gichamba, ni mzaliwa na mkaaji wa Mombasa.
Naam, tunasikia kwamba Mombasa bado hamjapata gavana. Pengine hiyo hali yote ikoje?
Hii hali vile hatukuweza kuchagua gavana imetuweka wasiwasi mwingi, kwa sababu ni kaunti mbili katika Kenya ambaye hatuna gavana na hatujui ni mchezo gani Chebukati anatuchezea kama watu wa Mombasa au wako na nia gani.
Mhm, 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 mhm,
Lakini kuambie kwa ile information niko nayo, hawako na nia mzuri kuhusu Mombasa, kwa sababu Mombasa ni mji mmoja muhimu sana katika Kenya hii, na hii ilifanywa makusudi tu watu wasichaguane.
mhm, mhm, mhm. Naam. Mhm, mhm,
Na unajiuliza kwa nini hiyo confusion, because hii ni mtu alitengeneza confusion pale kusikuje ballot paper za governor, hiyo vitu walikuwa na muda wa kutosha, Bwana Joel, na uwezi ukasema tu ni mji miwili peke yake katika Kenya hii ambaye Mombasa na ni ya Azimio ilifanyiwa vile ilifanyiwa, lakini bado tunangoja
mhm, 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 mhm. Mombasa na Kakamega. Mhm, mhm, mhm.
na tukigoja tutajua mipangilio, kwa sababu lazima tuchaguane. Ndio,
Na Kenya wakati mwingi mambo ya kura yakisimamishwa huwa ni kwa sababu pengine kuna vita, pengine kuna mvutano, na Mombasa ni mji wenye amani. Unafikiria ni kwa nini kwa mtazamo wako walisimamisha?
hii ni siasa.
Mhm,
Ikiwa kuna mji uko na amani,
mhm,
mji ambaye tunajua ni hata Kenya hii chanzo za amani imeanza Mombasa.
mhm, mhm,
Oh, si kuhusu ati kuna fujo, hapana.
mhm.
Hii ni siasa, ni siasa kwa sababu kuna watu kadhaa wamepanga mipango yao tu wanyakue hii Mombasa.
Ni siasa. Mhm, mhm, mhm.
Ndio
Naam, Mombasa iko na watu wengi wanataka ugavana na pengine ni kama wangapi hivi?
watu kadhaa, sijajua namba yao. Najua watu wengine pia hawatoki, wanasema nataka gavana wakiwa kwa nyumba, lakini tuko na wale front runners, front run ya Abdulswamad Nassir, Sharif Nassir, na tuko na Salai, na tuko na jamaa moja anaitwa Awiti.
Mhm, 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 mhm. Awiti.
Ndio.
Unafikiri kwamba pengine delay kama hii inaweza kuwa inamtafutia mtu kama Sonko mahali pa kuingia, kwa sababu kuna wakati alijaribu kuja kusimama gavana hapo?
Siasa iko na dynamics mingi sana, kwa sababu sidhani Sonko, lakini wale watu huu mlengo mwingine ndio naona ndio najitafutia, kwa sababu tunapoongea na wewe hao watu wa UDA wote wako Mombasa wakiongozwa na Gachagua na viongozi wengine wengi kushurutisha hizi jamii za kibara wasapoti mtu fulani, lakini sisi tuko na msimamo wetu, tuko na msimamo ya kwamba najua Bwana Joel, kuwa kiongozi si kitu rahisi.
Mhm, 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 ehe, mhm, mhm, mhm. Ni kweli.
Hushurutishwi na waves au unawekewa pressure, uko na msimamo.
Mhm, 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 mhm,
Ideology yetu kama Azimio is a different na ile ideology ya UDA.
mhm, mhm,
Kama kiongozi leo siwezi kuona vile mambo imeenda, ati niamke niambie jamii yangu au jamii ya kibara ya kwamba leo tumebadilika tunaenda hivi.
mhm, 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 mhm,
Mimi bado nimesimama ule mtu ambaye
mhm,
ako na maono, ambaye anaweza kukuza uchumi ya Mombasa, mtu ambaye anaweza kuendeleza Mombasa mbele, si mwingine ni Abdulswamad Sharif Nassir peke yake.
mhm, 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 mhm. Naam, wakati huo huo umesema ulipozaliwa Mombasa, umeona Mombasa tangu zamani, na unafikiria kwa nini UDA tangu tarehe 9 viongozi wake wameingia Mombasa na wakati huu huu hakuna, apart from hiyo kusukuma watu waunge mkono, unafikiria kuna sababu nyingine?
Nimekwambia Mombasa ni mji muhimu sana katika Kenya hii, na kuna watu wanaiangalia wanataka kuicontrol,
Mhm, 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 mhm,
na ukiangalia tuko na poti Mombasa, bahari iko, kuna watu wako na personal interest, na ndio naona hii my friend, hii hata hii mambo ya uchaguzi ya tarehe 9 iliachwa maksudi, kwa sababu tumeona ile game ambaye walikuwa wamecheza,
mhm, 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 mhm,
okay, wamecheza Ndio Mombasa isichaguliane, watu wasichaguane Mombasa.
mhm, mhm, Mhm. Mhm.
Umeona hiyo game sasa, wote wako hapa sasa.
Wako hapa eh.
Lakini mimi nawaomba watu wa Mombasa, jamii zote, Mijikenda,
Mhm.
Waswahili, Waarabu, watu wa kutoka bara, jamii zote tuungane tuwe kitu kimoja, kwa sababu baada hii excitement
Mhm. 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 Mhm.
Mombasa tutaachwa vile vile,
Mhm.
tutaachwa na hii Mombasa tukicheza itachezewa. Sasa hivi biashara zimeanguka
Mhm. Mhm.
na ikiwa tutafanya uchaguzi because of excitement, hii Mombasa itazidi kuzama.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hiyo nawaambia kwamba kiongozi wetu
Mhm.
huyu Abdulswamad Sharif Nassir ndio anaweza kuiongoza Mombasa, na ndio nasema ya kwamba hata Bwana John nikisema ongeza nisema ya kwamba ikiwa Supreme Court itasema Ruto ni rais, nakumbuka kitu kimoja, kila candidate wote wa rais wameona vile Mombasa imeanguka, wameisikia watu wakaaji wa Mombasa, Mombasa iko vipi, na wameahidi ya kwamba Ruto ameahidi ya kwamba atarudisha service zote za Mombasa za port katika Mombasa as a port city.
Mhm. Mhm. Kuongoza Mombasa. Mhm. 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 Mhm.
Baba naye Raila Amolo Odinga amesema service zote za port zitarudi Mombasa.
Zitarudi. Mhm.
Na ndio najiuliza
Mhm.
leo hii
Mhm.
ikiwa watu wa Mombasa watachagua Sarai ambaye hana CV yote ya uongozi, alikuwa sena miaka 5 na hakuna kitu kingine tumeshaona.
Mhm. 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 Mhm.
Huyu Abdulswamad amekuwa mbunge wa Mvita miaka 10.
Mhm.
Na mimi ni mzaliwa wa Mvita, mimi ni mkaaji wa Mvita.
Mhm.
Siwezi kasema ya kwamba Abdulswamad ako na ubaguzi wa rangi, ako na ubaguzi wa jamii. Ukiangalia mambo ya CDF amefanya maendeleo, ukiangalia mambo ya basari, hata akipeana hiyo list hakuna ubaguzi wowote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio tunasema ya kwamba tumeuona uongozi wa miaka 10 na kuna CV.
Mhm. Mhm.
Na huyo ndio shetani ambaye tunamjua.
Mhm.
Huyo malaika anaokuja, huyo malaika mwingine, huyo si wetu.
Mjui. Ehe.
Tutaka kumuuliza, he is free.
Mhm.
Huyu mwingine hatumjui.
Mhm.
Lakini nauliza ni kwamba kwa sababu wale viongozi walikuwa na nia urais, walikuwa wanataka, waliahidi.
Mhm. Mhm.
Swali nauliza ni moja.
Mhm.
Nani anaweza kuuliza zile ahadi William Ruto aliahidi Mombasa ya kwamba zitarudi Mombasa?
Atazitoa.
Nani anaweza kumsukuma? Ni Sarai au ni Abdulswamad?
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio nataka kuuliza watu wa Mombasa.
Watazamaji, naam. Na mhm.
Nani tunataka, mnaona ile mji wetu vile huko.
Mhm. Mhm.
Niulize, kati ya Sarai
Mhm.
na Abdulswamad, nani anaweza kusukuma Ruto hizi services zikarudishwa Mombasa?
Mhm. Mhm. Naam. Na huu mchezo wote unafikiria kwamba ni Chebukati na UDA wameshikana, kwa sababu kuna inasemekana kwamba pia Chebukati amevutwa upande huu. Unaweza kufikiria kwamba pengine ako ndani ya mchezo huo huo.
Najua bwana Joel,
Mhm.
siasa ya siku hizi ni ubinafsi, kwa sababu kuna watu wamebeba mzigo ya uongozi na kuna watu wamebeba mzigo wao kibinafsi.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Ati mimi nikishiba, wewe umeshiba.
Mhm. Ehe.
Chebukati uamuzi wake kama hakufanya kama mzalendo wa Kenya
Mhm. Mhm.
ya kuweza kuhakikisha kwamba Kenya, wa Kenya sauti yao imesikizwa.
Mhm.
Kwa sababu unauliza ikiwa yeye kama kiongozi na kuna tofauti wa wale makomishona wengine, wangekaa chini wazungumze, wasikizane, wawe kitu kimoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa iwezekane, waangalie mechanism zingine. Kuna viongozi hata ange invite hata ikiwa si wanasiasa, tuko watu wengine wa judiciary wanaweza kuambia hii ndio tumeona hivi, kabla hawatoka hapatoka pale kwa ile ofisi yao kuja kutangazia Wakenya, kwa sababu
Mhm. Mhm. Watu wengine waweza kuangalia. Mhm. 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 Mhm.
uamuzi wake binafsi.
Mhm.
Isipokuwa ni vile serikali ya Rais Uhuru Muigai iko imara na baba ako sawa na hii na tulikuwa tumeona ule mtu ambaye anaweza kuongoza hii nchi akaifikisha pahali ni baba. Aje kuambie, hii nchi ni tajiri, hii nchi inaweza kuwa united. Hii nchi shida yake ni moja, ni ufisadi.
Naam.
Ikiwa tunaweza kupata viongozi ambayo wanaweza pigana ufisadi, hakuna kulala njaa kwa hii nchi, hakuna biashara zote hii nchi tunaweza kuwa even one of the richest country in Africa tukimaliza ufisadi.
Yes.
Lakini unajiuliza swali, nani anaweza pigana? Ni baba peke yake. Tuko na historia vile nimesema, Abdulswamad tumemjua huyu baba, tumemjua miaka mingi na amejaribu kupigana kwa hii nchi. Kwa hivyo wakiwa na madha ni watu ambaye hawana binafsi. Mimi naweza kusema kibinafsi, I don't believe in ideology ya UDA mpaka leo.
Na kuna huyu Hassan pia naona anapigwa upato sana Mombasa. Hassan Ali Hassan.
Anapigiwa kupata hiyo people wale ambaye wako UDA, they are excited. Lakini what I'm saying, Sarai simjui kama kiongozi, siwezi kuambia alifanya ABCD. Nimekuelezea kwamba tuko na Abdulswamad. Abdulswamad unaweza kusema hii miaka 10 amefanya ABCD.
Amefanya 1 2 3.
Siko na kitu ambaye Sarai anaweza simamisha kama kiongozi katika Mombasa hii. Miaka 5 sawa, amekuwa kama senator, atuambie alifanya nini.
Sarai ni huyo sene ni huyo Hassan eh?
Ni Sarai Hassan.
Aha.
Okay, atuambie nini? Because what I'm saying is Mombasa baada ya uchaguzi itabaki Mombasa.
Itabaki Mombasa.
Na ndio utaanza kujiuliza nao tumefanya hivi watu wa Mombasa, tutaanzia kazi wapi ikiwa tutaweka kiongozi ambaye hataendesha hii kaunti mbele. Ndio.
Na kuna watu wanasema pia kwamba reli SGR iliweza kumaliza Mombasa kwa njia ya kubeba mizigo kuliko kubebwa na barabara, watu wakakosa kazi. Unafikiria kwamba hao viongozi wanavyosema unaweza regesha kazi kama hizo?
Shida ya Mombasa County si reli. Imekuja in fact ika improve services because nani, Bwana Joel, wale wananchi wa chini walikuwa wanaingia basi mpaka Nairobi masaa 10, masaa 12. Saa hii ni masaa 4 huko Nairobi. Mizigo sala ilikuja kuimprove Mombasa, na wale wako na maoni ya kwamba ilichangia, haikuchangia, ni service za clearing za nini za shipping zote zilitolewa hapa zikapelekwa nini Nairobi.
Services zilianguka. Nairobi. Okay. Naam, tukimalizia pengine watu wenyeji wa hapa, unafikiria kama kaunti ya Mombasa wanasapoti baba ama ni UDA kwa kiasi kikubwa, kwa maoni yako?
Watu hapa Mombasa kawaida tunasapoti baba na pia tunasapoti wengine wa Azimio, lakini naweza kuambia vile siasa leo tunaongea inayokuja ni kwamba, na ndio ni kwamba kuomba jamii za kibara, especially watu wa GEMA, watu wa GEMA wale wamezaliwa Mombasa, wale wamezaliwa, wale wameishi hapa miaka 20, miaka 30, wale wamezaliwa wanafanya biashara hapa, ninawaomba msifanye ile makosa watu wa Mount Kenya wamefanya. Ujue ya kwamba kule sisi tumezoea kitu moja, tumezoea kuvoti na jamii za Mount Kenya, lakini tunapovoti na hao, wakishamaliza kura zetu wanaenda, hawatukumbuki wakati wanaganya mamlaka, hawatukumbuki wakati watoto wetu wanahitaji maelimu, wanahitaji mpaka makazi, hawatuhitaji kwa lolote. Ni kila baada ya miaka 5 nakuja kutuambia ni jamii moja. Kukiharibika, hii Kenya ikiharibika, wale hangekuwa affected. Sisi ambaye ni wa hapa tunafanya biashara zetu na kuwa affected sana, tunaweza kuwa affected sana. Hiyo nasema ni vizuri tufikirie kama Wakazi wa Mombasa, wafanyabiashara wa Mombasa. Tufikiria kwamba tunataka hii mji ikue, ndio biashara zetu zikue pia.
Yes, naam. Tukimaliza pengine ujumbe wako kwa Raila, kwa sababu uchaguzi unasemekana Ruto ndio president elect, lakini wanatamani wataenda kotini kutafuta ukweli. Una ujumbe wote kwa Raila sasa hivi?
Mimi naweza kuambia Raila Amolo Odinga, bado kuna general zako hapa ground. Nikwambia kwamba umepigania nchi kwa siku mingi. Sisi tunakuangalia kama baba, na wewe ndio suluhisho ya hii nchi inaitwa Kenya. Wewe peke yako na Martha Karua ndio mnaweza kupigana hii kitu inaitwa ufisadi iishe kabisa katika hii nchi.
Ufisadi.
Na hii nchi haiwezi kukua bila wewe baba. Na kuomba usimame, pigania hii nchi. Na pia baada ya uchaguzi na kuomba tunataka mwelekeo wako kama kiongozi wetu. Na najua mambo ya Mungu ni mengi. Hatujui uamuzi wa Supreme Court utakuwa namna gani, lakini nakuombea Mungu akupee nguvu, kupatie hekima. Asante sana kwa kutuonyesha kwamba wewe ni wa amani. Wale watu walikuwa wanasema kwamba unaweza leta fujo, saa hii hakuna pahali kitu wanaweza kusema. Asante sana, nakuombea Mungu na jamii akuweke, na nina imani ya kwamba Mungu atakuonekania na Mungu ataonekania Kenya. Kwa hiyo machache, asante sana.
Naam, asante sana kwa mengi ambayo umezungumza kwa siasa za Mombasa na uongozi wa kitaifa. Na wewe mwenyeji wa Mombasa ambaye unaishi hapa, umetoka bara, unaishi na wenyeji hapa, umesikia viongozi wanasema kwamba muende upande mmoja ambao wanapendekeza ili mpate maendeleo siku za usoni. Kutoka hapa sina la ziada, nasema asanteni.